Oktoba mwaka huu, madiwani na wawakilishi ukiwa unatarajiwa kufanyika hiyo Oktoba, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanatakiwa kuondokana na dhana ya kuwa kiongozi anapatikana kwa njia ya rushwa ama kununua wapiga kura. Hatua hiyo inakuja wakati wanasiasa na baadhi ya wananchi wakiamini ya kuwa bila kutumia rushwa huwezi kupata uongozi ndani ya chama, hata katika taasisi binafsi. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Abdallah Tilata.
Ni katika ziara ya kikazi ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Amina Nassor Makilagi wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kukagua maazimio ya Baraza Kuu la UWT kama walivyoagizwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Jakaya Kikwete kuhusu uhai wa jumuiya hiyo. Akikagua miradi ya jumuiya hiyo ikiwa ni pamoja na kongamano lililowakutanisha wasichana zaidi ya 800 wilayani Ukerewe, Amina anasema wanachama wa CCM wanapaswa kusimamia kanuni kwa lengo la kumpata kiongozi asiyetokana na rushwa.
Ni mwaka wa uchaguzi, na tusipojipanga vizuri kuhakikisha tunapata viongozi walio sawasawa, tukajikuta tunaingiza viongozi kwenye nchi yetu na kwenye serikali yetu waliotumia fedha. Na mimi mwenyewe sipendi rushwa. Mimi mwenyewe ni kiongozi ambaye nimechaguliwa bila kutoa fedha. Na hii sianzie hapa, imekuwa ndio ajenda yangu ya kila wakati. Mimi kila ninapofanya mkutano lazima nimalizie kwa kuwakumbusha umuhimu wa wananchi kuchukia rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Nilikuwa nasema hivyo kwa sababu baadhi ya viongozi sasa hivi wanatanguliza maslahi yao kwanza badala ya maslahi ya chama chetu. Baadhi ya viongozi kwanza wanafikiria uongozi utapatikana kwa kununua.
Ameitaka jumuiya kufanya tathmini ya kina ili kubaini mwanachama wa CCM aliyekisaliti chama katika chaguzi mbalimbali na kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni za chama.
Hakuna chama ambacho hakina nidhamu. Tuna katiba, tuna kanuni, na kwa mujibu wa katiba yetu kwenye kiapo cha mwana CCM nasema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM. Umeapa mwenyewe. Ukishasema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM, unakwenda unasaliti chama chako. Umesikia mjumbe hapa anasema mnapanga mipango, wewe unawapelekea wapinzani, si ndio? Si ndio? Ndio usaliti. Maana huo sasa ni uhaini.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wanazungumzia changamoto zinazotakiwa kufanyiwa kazi ili CCM iendelee kushika dola.
Mimi hapa naingia katika umri mkubwa, namwachia nani?
Kama tunachagua people ambao hawana ilani, hawana mpango wowote, wakija hapo nawaambia kunja ngumi, mtakunja ngumi mpaka mwisho wa dunia. CCM oye!
Katika hatua nyingine, jumla ya wasichana zaidi ya 500 wilayani Ukerewe wamejiunga na UWT na kukabidhiwa kadi na Amina Makilagi na kuwataka wawe chachu ya kuleta ushindi mara uchaguzi utakapofika. Ziara hii ya kikazi ya katibu mkuu wa UWT Tanzania Amina Makilagi ni ya kwanza kati ya wilaya 4 ambazo amepangiwa za Ukerewe, Nyamagana, Ilemela na Sengerema. Abdallah Tilata, Star TV.